Viongozi walioapishwa na Rais Dr. Shein katika hafla hiyo iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar ni Dr. Sira Ubwa Mamboya ambaye anakuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri asiyekuwa na wizara maalum.
Mimi Dr. Sira Ubwa Mamboya naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wengine ni Bi Zainab Omar Mohamed ambaye anakuwa mshauri wa rais wa masuala ya jamii, wazee, wanawake na watoto.
Mimi Zainab Omar Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Dr. Maua Abedi Daftari anakuwa mshauri wa rais Pemba.
Mimi Dr. Maua Abedi Daftari naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumia kwa moyo wangu wote, kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na Bi Rahma Ali Khamis ambaye anakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mimi Rahma Ali Khamis naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, Spika Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Gavu. Wengine waliohudhuria hafla hiyo ni mawaziri wasio na wizara maalum ambao pia ni wajumbe wa Baraza la Mapinduzi. Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Shadia Mohamed Suleiman, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hamis Haji. Wengine ni Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, Meya wa Manispaa ya Mji wa Zanzibar Khatibu Abdurrahman Khatib, washauri wa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa serikali. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.